Yes, once again tumekutana tena mpenzi mtazamaji wa channel hii ya East Vines, na lengo la kukutana hapa ni kupeana habari mbalimbali za wasanii wa hapa Bongo, Dar es Salaam, Tanzania na mipaka ya nje ya Tanzania, nazungumzia Afrika nzima kwa ujumla. Bwana, kuna habari nzito imetufikia hapa studio ikionyesha wazi kabisa Harmonize na albamu yake nzima hii ya High School inazidi kufanya vizuri kweli kweli katika mitandao ya kijamii, especially katika mtandao ule wa Apple Music Tanzania na mtandao ule wa Audiomack. Bwana, tuungane mwanzo hadi mwisho ili kujua takwimu nzuri kweli kweli kutoka mitandao hii miwili ya Apple Music na Audiomack katika nchi hii ya Tanzania. Na pia nikukumbushe tu mpenzi mtazamaji kwamba bado hujajiunga na sisi, hakikisha unafanya hivyo kwa kubonyeza alama nyekundu hapo inaitwa subscribe na kuturn on ya kengele inatokea hapo mbele, itakufanya wewe karibu na sisi na sisi karibu na wewe na upate habari zote hapa town na utakuwa mjanja kila siku. Bwana, langu jina naitwa Chapo, Uwezi go to the update. Kama nilivyokuambia hapo awali kwamba hii ni habari ya moto, ni habari ambayo imetufikia hapa muda sio mrefu hapa studio, na wazungu wanakuambia kwamba no evidence no right to speak. Kama hauna ushahidi basi hakikisha usiongee chochote kuhusu jambo ambalo unaweza kuliongea katika hilo swala husika. Sasa siku ya leo tumefanya uchunguzi wa kina na tumegundua kwamba Apple Music Tanzania na Audiomack wametuletea takwimu nzuri kweli kweli hapo studio, ikionyesha wazi kabisa kwamba ni albamu bora gani imekuwa ndani ya mwaka huu na pia vile vile ni muziki gani wa Afro East ambao umekuwa ukipendwa ndani ya wiki hii katika mtandao ule wa Audiomack. Sasa siku ya leo nitaenda kuzungumzia vizuri kweli kweli nitaenda kuzungumzia album gani ambayo imekuwa bora katika mtandao ule wa Apple Music Tanzania, na pia vile vile nitataja listi tano katika mtandao huo wa Apple Music wa hapa Tanzania katika album bora ndani ya hiyo Apple Music. Lakini pia vile vile nitaenda kuzungumzia ni mziki gani wa Afro East ambao umekuwa bora kwelikweli katika mtandao ule wa Audiomack katika wiki hii, inazungumzia wiki hii na mwezi huu wa 11. Sasa tukianza na habari hii ya Apple Music, ni album gani imekuwa bora ndani ya mwaka huu katika mtandao ule wa Apple Music katika mtandao upande huu wa Tanzania? Album bora imeshika namba 1 ni ya Harmonize ambaye ni High School. Ya pili imeshika Alikiba ambaye inafika kwa jina la Only One King. Ya tatu ameshika jamaa fulani anaitwa Summer Walker ambaye inafika kwa jina la Still Over It, na ya nne ni Ed Sheeran, lakini ya tano imekuwa imeshika ile EP ya Rayvanny ambayo ni New Chui. Bwana, ukiangalia takwimu nzuri hapo nimekokea kushoto, unaweza kugundua kwamba Harmonize amekuwa namba 1, namba 2 amekuwa Alikiba, namba 3 amekuwa Summer Walker, namba 4 amekuwa Ed Sheeran na namba 5 amekuwa Rayvanny katika upande ule wa EP yake iliyo ya New Chui. Lakini ukienda kwa upande wa ule wa Audiomack, ni nyimbo gani ambayo imekuwa bora ndani ya mwaka huu na ndani ya wiki hii katika upande ule wa Afro East? Basi DJ Aba na nyimbo yake ile ya Super Super inafanya vizuri kwelikweli katika mtandao ule wa Audiomack na umekuwa ni wimbo bora kwelikweli katika mtandao ule wa Audiomack katika upande ule wa Afrobeat song. Sasa ukiangalia kwa katika umakini utagundua kwamba nyimbo ya pili imeshika na Harmonize ambayo inafika jina la Mdomo, ipo ndani ya albamu ile ya School, na nyimbo ya tatu kashika tena DJ Aba ambayo inafika jina la Masoia, na nyimbo ya tano na nyimbo ya nne ameshika jamaa fulani anaitwa Shatta Wale, nyimbo yake inaitwa Jailman. Bwana, ukiangalia kwa makini Harmonize yuko pote pote, yupo katika upande huu wa Audiomack na nyimbo yake imekuwa imebomba kweli kweli katika mtandao huu wa Audiomack, na wiki hii imeshika nafasi ya pili katika mtandao huu wa Audiomack katika upande ule wa Afrobeat. Sasa katika upande wa Apple Music album yake imekuwa bora, na pia ndio vile tunafahamu kwamba hata katika mtandao ule wa Boomplay katika nyimbo yake ile ya Kisengeli ambayo inafanyika la Kamaliza ambayo ameshirikisha Sholo Mwamba, basi inafanya vizuri kweli kweli katika mtandao ule wa Boomplay na imeshika katika namba 1 katika mtandao huo wa Boomplay katika nyimbo ambazo zina trendi katika mtandao huo wa Boomplay. Lakini namba 2 ameshika tena Harmonize ambaye jina la nyimbo inafika la Mtaje. Nyimbo ya tatu ndio ameshika Gigy Money itafika jina la Alcohol, inafika jina la OK. Lakini nyimbo ya nne inafika jina la Sipo ambayo ameimba Joeboy. Bwana, ukiangalia kwa makini Harmonize yuko pote pote, yupo Audiomack, yupo Apple Music, yupo na Apple Music Tanzania na Boomplay, yupo pote pote. Harmonize anazidi kukimbiza kweli kweli katika muziki huu wa Bongo Flava na katika upande huu wa Afrobeat katika mtandao huu wa Audiomack na mitandao mingi kweli kweli. Harmonize amekuwa akifanya vizuri kweli kweli katika mitandao hiyo ya kijamii. Ukiangalia kwa makini utaweza kugundua kwamba Harmonize kwa sasa hivi yuko vizuri kweli kweli katika tasnia hii ya muziki na burudani kwa ujumla, na pia vile vile anazidi kuwakilisha muziki wetu katika level za Kimataifa. Nazungumza swala hili nzima la mziki na burudani kwa ujumla. Bwana, nikukumbushe tu mpenzi mtazamaji kwamba siku ya tarehe 13 mwezi huu wa 11, Harmonize atafanya show yake kubwa kwelikweli katika mji ule wa Dallas katika nchi ya Marekani, na nazungumzia ndani ya tour yake ile ya Harmonize Tour imekuwa ikiendelea na kwelikweli katika nchi ya Marekani, na watu wamekuwa wakipata mambo mazuri kutoka upande ule wa Harmonize na upande mzima wa Konde Gang Music Worldwide. Bwana, ukiangalia katika upande huo wa Marekani amekuwa na show hiyo siku ya tarehe 13, lakini mwezi wa 12 ule atafanya show katika mtandao katika nchi ile ya Kenya, lakini katika mwezi huo 11 atapiga show tena katika uwanja ule wa Dubai bwana, katika tamasha lile kubwa kweli kweli la One Africa Music Festival chini ya Paul Okoye bwana. Kama unavyoona bwana Harmonize anazidi kufanya madili mengi mengi katika nchi tofauti tofauti katika mabara haya ya dunia, na inaonyesha wazi kabisa kwamba Harmonize yupo vizuri kweli kweli katika muziki wake huu wa Bongo Flava. Bwana, nikumbushe tu mpenzi mtazamaji kwamba nyimbo ya Usia inafanya vizuri kweli kweli katika mtandao ule wa YouTube na inazidi kusonga mbele kweli kweli. Juzi kati ilikuwa namba 19 on trending, lakini sasa hivi imezidi kupanda chati na imekuwa namba 12 on trending. Bwana Harmonize kama ninavyokuambia, Harmonize ni mtu makini kweli kweli katika swala hili la muziki na burudani kwa ujumla. Lakini nikukumbushe tu mpenzi mtazamaji kwamba katika upande ule wa Audiomack, katika zile zinazo trend katika album zinazo trend katika mtandao ule wa Audiomack, basi ya Harmonize imekuwa namba 1 katika mtandao ule wa Audiomack kwa zile zote ambazo zina trend katika mtandao huu wa Audiomack. Hivyo basi album yake hiyo ya High School ina takriban stream milioni 2 kamili katika mtandao huo wa Audiomack. Bwana Harmonize anazidi kufanya vizuri kweli kweli katika muziki wake huu wa Bongo Flava na anazidi kuhakikisha nchi yetu ya Tanzania katika level za kimataifa kuhusu swala hili la muziki na burudani kwa ujumla. Bwana, nikwambie tu na nikumbushe kwamba Harmonize kwa sasa hivi yupo nchini Marekani na akimaliza tour yake hiyo ya Harmonize Tour, lakini pia vile vile katika vijana wake ambao wameacha Tanzania, basi Ibra TZ anatarajia kufanya tamasha katika mkoa ule wa Tandahimba katika mtaa ule wa Kusini, Mtwara kule nazungumzia. Hivyo basi watu wakae mkao kula wakiona wazi kabisa kwamba huko Harmonize akipiga show katika nchi ya Marekani, lakini vijana wake wakina Ibra TZ, wakina Killy, wakina Cheedy na kina Country Wizzy, kina Angela wakipiga show katika nchi ya Tanzania katika mkoa ule wa Kusini, nazungumzia Mtwara kule katika tamasha hilo kubwa kweli kweli. Hivyo basi upande huu wa Tanzania burudani mwanzo mwisho, na upande ule wa Marekani burudani mwanzo mwisho kutoka familia nzima ya Konde Gang Music Worldwide katika nchi ile ya Marekani na katika nchi ya Tanzania. Bwana Harmonize anazidi kufanya muziki uweze kufika mbali na watu waweze kupata kuenjoy muziki mzuri kweli kweli kutoka lebo ile ya Konde Gang Music Worldwide. Nikukumbushe tu mpenzi mtazamaji kwamba Harmonize siku tarehe 6 ama tarehe 7 ndipo atarudi katika nchi ya Tanzania. Hivyo basi tukae mkao kule tukimsubiri Harmonize ndani ya mwezi ule wa kwanza, tarehe 6 ama tarehe 7 ndipo ataweza kugeuka katika nchi hii ya Tanzania. Bwana, ukiwa kama mdau ukishatoa comment yako kuhusu swala hili, utuambie wewe kwa upande wako unaonaje ni sahihi kwa Harmonize kushika chati mbalimbali katika mitandao ya kijamii, na pia vile vile hakikisha like na share na usisahau kubonyeza alama nyekundu hapo subscribe. Bwana, mimi langu jina ni Chapo, next time tutakutana. Peace. Bye bye.